ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستغيثه ونستجيره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ألا يعذبنا بذنوبنا وألا يعذبنا بما فعل السفهاء منا، ولا يخزنا يوم القيامة، ولا يعملنا بما يليق بنا وعملنا بما يليق بنا، إنه جواد كريم رؤوف رحيم الغفور رحيم. نشهد أنه لا إله إلا هو، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الغور الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم من أن نكون من أصحاب النار يا رب. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما لم نفهم، ذكرنا ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا، وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه المسألة أعني مسألة الحكمة بغير الله تعالى. Sahihi. Tukiendelea na kitabu chetu cha Sharh Usuli Thalatha, tukiwa tuko mwishoni ya kitabu hiki alhamdulillah, tupo katika daraja au hukumu za wale wasio hukumu kupitia kitabu cha Allah, ndicho tunachokisoma kwa sasa, na hii shekhe ameweka kama ni topic yake ya mwisho, kwa hiyo tunaendelea nayo, na hapa ametuletea aina za wale watu wenyewe. Hii hukumu na ule ukafiri atakaokuwa nao mtu itategemea na ile itikadi aliyokuwa nayo. Sawa, eh? Hatumii kitabu cha Allah katika hukumu zake, lakini kwa itikadi gani?
Kwa sababu gani? Ndicho ambacho anatufundisha, kama tulivyoona kwamba ikiwa mtu anafanya tu kwa sababu hana jinsi, huyu hajaitwa kwamba ni kafiri. Lakini yule anayefanya akiwa nafsi yake imekunjuka, anapenda kufanya na anaona kwamba hizi sheria zisizokuwa za Allah ndiyo bora zaidi kuliko za Allah, huyu ndiye ambaye ametajwa kwamba ni kafiri. Tunafahamiana eh? Haizingatiwi kwamba ana jina la Kiislamu, ana jina la kikafiri, hicho kitu hakizingatiwi. Kwanza hakuna jina la kikafiri wala hakuna jina la Kiislamu. Majina majina tu, kuna jina baya na zuri. Kwa hiyo wewe ukiona tu jina langu baya unabadilisha basi, lakini hakuna jina la Kiislamu. Hatujawahi kuona wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mtu mmoja aliyesilimu akabadilishwa jina akaambiwa hili ni la kikafiri, chukua la Kiislamu. Hata mmoja. Ingetokea mtu mmoja tu akabadilishwa, tungesema hii ni dalili. Watarku ma yahtaju ilaihi fahukmuhu hukmuhu, anasema kukiacha kitu kinachohitajika kukifanya, basi hukumu yake ndio hukumu yake, kwa maana unavyotaka kufanya utafanya. Tunafahamiana eh? Hao kina ndugu zake Yusufu wapo walikuwa wanaitwa Benyamin, ni Waislamu. Yusha ni Waislamu, na wengineo na wengineo na wengineo. Lawi ni Waislamu, Yahudha. Kila watu na majina yao, na majina sawa sawa na kivazi. Wanaitana watu kwa mujibu wa tamaduni walizokuwa nazo, sio dini. Majina sawa sawa na tamaduni, wanaitana watu kwa mujibu wa tamaduni zao walizokuwa nazo na asili zao walizokuwa nazo, sawa sawa na nguo. Ni sisi ndio tunaweka masharti kwamba nguo ya suna nkanzu, ni sisi tunaweka masharti hayo, lakini kanzu si nguo ya sunna. Nguo haimo hasa katika utaratibu kwamba ni nguo ya sunna. Hakuna nguo. Nguo inategemea na utamaduni na watu wenyewe, maisha yao waliokuwa nayo. Basi ukienda Saudia wana nguo zao, ukienda Omani wana nguo zao, ukienda Qatar wana nguo zao, ukienda Imarati wana nguo zao, ukienda Sudani wana nguo zao, ukienda Yemen wana nguo zao. Sisi ndo hatuna nguo, twaiga tu tunayopata. Ukipata ya Yemen, ukipata ya Qatar, ukipata ya Saudia, haya tu, au sio? Si hatuna, sababu si hatuna utamaduni, na huwezi kupata utamaduni juu ya kutawaliwa. Ukitawala huwa huna utamaduni, utamaduni wako ni wa mtawala wako. Kwa hiyo yote atakayekuwa na nguvu akija kwetu sie atatutawala, tutafata utaratibu wake. Sasa majina haya sijui Suleiman, sijui Hassan, sijui Muhammad, sijui nani, yani majina tumerithi tu kwa sababu wale tutawala walikuwa waitwa hivyo hiyo zamani, na wanaozaliwa sasa hivi tuwasikia majina yao haya Hirkal au sio? Kwa sababu watawala wetu waitwa hivyo. Kwa hiyo mtu itategemea itikadi aliyokuwa nayo kwa hizo hukumu zake anazozitoa, hazingatiwi jina. Kwa tulisoma nambari ya kwanza na leo tunaingia nambari ya pili, anasema an yakuna itikadihim wa imanuhum, iwe ile itikadi yao na ile imani yao, bitahlili lharam, kule kuhalalisha kwao haramu, wa tahrimi lhalali, na kule kuhalalisha kwao kuharamisha kwao halali, kadha alibarati almanqulatu anhu, Ndio hivyo hivyo katika ibara na maneno yaliyokuwa yamenukuliwa kutoka kwa hawa, iwe imani zao na itikadi zao zimetulia na wanapenda hivyo kuhalalisha haramu na kuharamisha halali. Tunafahamiana eh? Hilo jambo limenukuliwa kutokana na imamu huyu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tunafahamiana mpaka hapo? Sasa ikiwa kinyume chake anahalalisha haramu, lakini si kwa kutaka, amelazimika kufanya hivyo tu, basi huyu hukumu yake haitakuwa kama huyu wa kwanza. Pamoja na kwamba analolifanya ni kosa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye kaweka hizi taratibu. Atakayefanya hili kosa akiwa na imani hii, hukumu yake ni hii; akiwa na imani hii, hukumu yake ni nyingine. Tunatakiwa tuwe tunajua haya, tusikufurishe tu hadi kwanza ujue itikadi yake aliyokuwa nayo mtu. Ukishakuijua sasa, kama wamkufurisha ndo mkufurishe. Ikiwa huijui na huna uwezo wa kuijua, unatakiwa uwe na dhana nzuri kwake, useme kwamba huyu hana malengo haya, basi tu. Usimchukulie dhana mbaya kwamba mshenzi tu kama wengine. Hiyo sio dini, hiyo sio dini. Dini unatakiwa umwekee dhana nzuri yule ambaye unamfikiria. Hilo la kwanza. Thabitan, liwe limethibiti kwake yeye mwenyewe, hayo mambo yamethibiti kwamba uwe umepata uhakika na imethibiti kwamba mimi nafanya hivi na kufanya hivi ndio napenda kuliko kuchukua hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwenyewe hivi amekwambia, una uhakika, si vile tunavyojua sisi leo kwamba mshenzi tu, hujui sababu nini, hujui kilichotokea, hujui ilikuwaje. Amekuja tu mtu kuambia fulani bwana kanifanyia kadha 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 kadha, wewe unakwenda unatangaza fulani ni mshenzi tu, kamfanyia fulani hivi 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 hivi. Hii si tabia nzuri na wala sio dini. Mtu mwenye dini anakuwa na dhana nzuri kwa wenziwe. Tunafahamiana eh? Hasa hasa wanawake hawa, sio anakuja tu mke wa mtu anakuja kukupa kesi, anakusimulia tele. Sasa wewe unachukua unakuja kumwita mwanamume unaanza kumtandika. Msikilize na yeye kwanza. Au unachukua ile kesi unasambaza kwa watu wengine. Msikilize kwanza. Mimi kuna mtu mmoja aliniletea kesi kwamba mumewe kamwacha na hamshughulikii watoto wake. Nikaambia pale pale, wewe ndo sababu, hakuna sababu nyingine, wewe ndo sababu. Ukitaka awashughulikie atawashughulikia, hutaki hawezi kuwashughulikia. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia inaonekana humpi amani kushughulikia hao watoto, humpi amani kushughulikia watoto wake. So jamaa mimi namfahamu, nikamwita nikamwambia, bwana hapa kuna kesi moja mbili tatu. Akanambia wala atakupita sipiti, nimeamua kukaa kimya kwa sababu ili nipate amani mimi niwe nikae kimya, nisishughulikie wale watoto wala nisiulize, hapo napata amani. Lakini nikiuliza tu ni kosa, na siku inawezekana nisilale. Tena hata nitafute mtu bwana yeye kanipelekea ngalo 2000 pale, basi ni kesi kubwa, haendi.
Kaambia mimi nilikuwa nayajua haya. Sasa sio umechukua tu unakwenda unasambaza na wewe. Inatakiwa una uhakika, tena jambo liwe limenukuliwa mwenyewe, sio kasema mtu fulani, mwenyewe amethibitisha kwamba mimi nitatoa hukumu hizi kwa sababu za Allah hazifai. Upate uhakika huo. Lakinnahum, lakini hao wafuasi, atauhum, wakiwatii katika hayo, wakiwatii watakuwa wamewatii fi maasiyatillah, katika maasi ya Allah. Kwa hiyo watakiwi kuwatii, lakini na wao hawatatakiwa kuwatii ikiwa wana uwezo wa kujizuia, wasiwatii. Ikiwa hawana uwezo na wao watatii, na kwa Allah watakuwa hawana dhima. Kama ambavyo sisi tunatii mambo chungu mzima, sisi tunatii. Unalipa vati, tena wanakuandikia sa vati kiasi fulani tumekukata, ni kosa kisheria. Sijui unalipa nini, unalipa nini, unalipa bima, ni kosa kisheria, sababu si vitu ambavyo vya maana. Lakini unaweza kukwepa? Huwezi kukwepa. Kwa kutii, unaweza kutii katika mazingira ambayo hapa sina jinsi, utatii. Lakini katika mazingira ambayo unaweza kujinasua, itakuwa ni kosa kisheria. Kwa hiyo ukiwatii utakuwa umewatii fi maasiyatillah, kama yafalu almuslim, kama anavyofanya muislamu, ma yafaluhu min almaasi, yale anayofanya katika maasi. Kwa hiyo na wewe ukitii kule umekuwa umefanya makosa kama muislamu mwingine alivyofanya makosa, kasengenya, kafakaiba, kafanyaje, yote ni makosa. Allati ya'taqidu annaha maasi, anajua kwamba haya ni maasi, lakini akaenda akayafanya. Fahaulai lahum hukmun amthalihim, hawa na wao wana hukumu kama wale, min ahli dhunubi, na wataitwa kwamba na watu wa madhambi. Wa hunaka fariqun baina almasaili, na kuna tofauti kati ya haya masala allati ta'tabiru tashri'atan amma, yanayozingatiwa kule kuwekewa sheria ya ujumla jamala, wal mas'alatu almuayyana, na mas'ala yaliyokuwa maalumu, allati ambayo yuhkam fiha alqadhi, anapewa yahkum fiha alqadhi, anapewa uwezo kadhi wa kuyatolea hukumu. Kuna masala ambayo tayari yashatolewa hukumu katika dini, na kuna masala hayana hukumu, anaachiwa kadhi, yeye ndo atatoa hukumu. Bighairi ma anzala Allah, na atatoa hukumu si kwa kile alichokileta Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawezi kupata. Lianna almasaili allati, kwa sababu masala ambayo taatabiru tashri'atin amma, yanazingatiwa kwamba ni sheria iliyokuwa iko jumla jamala, la yataati fiha at-taqsimi sabiqi, haiji na kigawanyo kile kilichopita cha kuja kuletewa sheria zote za sheria za kukatwa mkono mwezi sijui za kufanywaje, haziji, bali yanakuwa ni masala ambayo yanakuwa hayana zile sheria kamili katika dini ya Kiislamu. Tumekuwa tukitoa sana mifano hapa. Kwa mfano umemkuta ng'ombe wa mtu kafungwa, wewe ukachukua gongo ukampiga nalo la mgongo. Hii haina sheria, lakini kadhi yeye ndo atatoa hukumu. Umemkuta mtoto wa mtu kigori huko chochoroni, ukamkamata hivi, akipiga kelele ukamwachia, hii haina hukumu. Kadhi ndo atatoa hukumu. Lakini tumepita huku nyuma kwamba kadhi na yeye anapotakiwa kutoa hukumu aangalie kesi yenyewe, amwangalie mtu mwenyewe, aangalie mazingira yaliyotokea na ile mirara ya ile kesi, huyu mtu ana kesi kama hizi ngapi? Tunafahamiana eh? Zote hizo wanatakiwa kuangalia, sio kuamua tu huyu namfunga miaka 30.
Lazima ukaangalie, huyu namfunga miaka 20, huyu miaka 15. Upime yule mtu ukamwangalie na mazingira yake, uangalie kesi yenyewe ilivyotokea, alafu ndio utoe hukumu. Na wala hukumu kama hizi hazitakiwi kutolewa hukumu kubwa. Ukifikiria kwa kutoa hukumu kubwa kwamba ndo napambana nitayamaliza, kumbe ndo unayazidisha, kwa sababu chochote kitu ambacho utakitolea hukumu iliyokuwa si sawa sawa, hicho huwezi kukiondoa, utakizidisha. Maana kama ingelikuwa hasa watu wanakoma, yangekuwa hayatokei tena. Lakini haifiki wiki utaisikia kesi, haifiki wiki utaisikia kesi. Kwa nasema lianna almasail an-nabi allati ta'tabiru tashri'an amma, kwa sababu yale masala ambayo yanazingatiwa kwamba yamewekewa sheria ya amu, la yatati fiha at-taqsimu sabiqi, la yatati, haiji fiha, katika masala hayo at-taqsimu sabiqi, kwenye kigawanyo kilichopita hapo nyuma, wa innama hiya min alqismi alawwal faqat, ni katika kigawanyo cha kwanza. Lianna hadha almusharri' tashri'an, kwa sababu huyu mwenye kuweka sheria hii, sheria yake yukhalifu alislam, inakwenda kinyume na Uislam. Innama shara'ahu li'tiqadihi, ameweka ile sheria kwa itikadi yake na akawa na imani yake, annahu, hiyo sheria yake anayoweka, aslahu min alislam, anaiona ni bora kuliko Uislamu, wa anfa'u lilibadi, na anaiona kwamba nina manufaa zaidi kwa watu, kama sabakat lisharatu ilaihi, kama ilivyopita ile kuashiria kwake aliko ashiria shekhe. Kwa hiyo mtu anapoweka anaweka itikadi kwamba hichi nakiweka kwa sababu bora kuliko hiki. Tunaelewana? Shekhe anasema hivyo. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akaweka hiyo sheria, lakini akiwa hana itikadi kwamba hii ni bora kuliko hii, hana vya kufanya tu basi ndo anaweka. Na wakati mwingine inawezekana mtu akapinga jambo, lakini nchi haiongozwi na mtu mmoja, nchi inaongozwa na watu wengi. Hawezi peke yake akakataa moja kwa moja, lazima wenzake wakimzuia huku chini. Na tunakuwa tunashuhudia mambo mengi. Kwa mfano kiongozi anapoanza kukaa kwenye nchi, unaweza ukaona anakwenda na msimamo, ukiangalia unaona msimamo huu ni mzuri, lakini once wanamwona kafanya nini, kasha change tayari msimamo, kwa sababu wale wenzake aliokaa nao pengine hawakukubaliana na msimamo ule. Inabidi aache msimamo wake afate msimamo wa wale, na wakati mwingine anafata msimamo wa raia wenyewe, anawafata, inabidi awafate, kwa sababu raia na wao wanachangia serikali kufanya mambo mabaya. Ikiwa raia wanataka pombe, raia wanataka mziki, raia wanataka waibe, raia wanataka dhulma, serikali itabidi ikubali, haiwezi kupambana nao, na ikipambana nao serikali itashindwa. Hata ukaona vipi. Tumeona Libya, tumeona Iraq, tumeona. Mtu anataka harusi yake hapo aweke mziki, serikali kimnyima kibali, huyu anaiona serikali mbaya. Wakitimia 1000 hawa wanaandamana tayari. Huyu anataka aweke baa watu wanywe pombe, serikali ikikataa haitaki. Hapakuwa na sheria hapa ya kuchukua kibali cha kuweka baa, haikuwepo. Serikali ikaleta. Kwa sababu gani? Watu wanataka pombe wanywe, wanalazimisha na kuonyesha kwamba serikali haiko tayari, imeweka halali na haramu, kuna pombe halali na pombe haramu. Hii yote serikali ni kwamba haitaki, inaondoa ile haramu. Imekuwa haramu kwa sababu wale wanaotengeneza ile haramu, wale wao hawana uwezo wa kwenda kuchukua kibali serikalini kisha wakapata faida. Huyu yeye anao uwezo huo, anachukua milioni zake 70, 100, anamwaga makreti ya bia. Sasa wewe unafikiria nchi hii akaja akasema leo rais, kunywa pombe sitaki tena, au watakaotoka Entebbe Watakaotoka Ubago, watakaotoka mjini Joto, watakaotoka wapi sijui waje mfanyaje? Tunafahamiana? Sasa sio ukikawa laumu tu manake nini? Kwanza jitazame na wewe. Humu vita hawa masheha wanakumbana na misukosuko ya raia. Sheha hataki papigwe mziki, raia asema lazima utanipa kibali. Wala kwa sheha kulikuwa hakuna vibali vya mziki, ilikuwa hakuna, ikabidi viletwe. Ni sisi raia, sio serikali. Alafu tunakaa tunalaumu maisha magumu, sijui serikali mbaya. Wewe mzuri. Aturiduna khalifatun ka Abi Bakari wa antum ka Abu Jahli, anasema Ali bin Abi Talib, mnataka kiongozi awe kama Abu Bakari Siddiq na nyinyi kama Abu Jahli. Haiwezekani kitu hicho hata siku. Tengenezekeni na nyinyi. Viwanjani humo mlikuwa hampigwi mziki. Zamani ulikuwa unapigwa ukafika mahala ukazuiwa. Sasa hivi kuna misuguano, watu wanataka wapige mziki sikukuu, hapana kupiga mziki. Na hivyo hivyo kusema sala wanapiga watu. Sasa ni serikali ile. Kwa inategemea na ile dhambi inayofanyika kwenye nchi. Dhambi nyingine ni zetu sisi. Tukitengenekea sisi, hata wao watatengenea. Istaqimu dawlata alislamia fi qulubikum wa fi buyutikum, simamisheni kwanza dola za Kiislamu katika nyoyo zenu ziwe safi, na majumbani kwenu kuwe safi. Saufa yastakimu Allahu fi biladikum, Allah atasimamisha katika miji yenu. Usitake dola isimame kwenye mji wakati kwenye moyo wako hakuna dola, kuna uchafu tele. Nyumbani kwako kuna uchafu tele. Wa hadhihi almas'ala, na mas'ala haya ni mas'ala yenyewe mas'alatun hukmun bighairi ma anzala Allah, ni yale mas'ala tunayozungumzia ya kutoa hukumu kwa dalili au kwa sheria ambazo hajazileta Allah. Min almasaili alkubra, ni katika mas'ala makubwa, allati, mas'ala ambayo ibtulia biha hukami hadha zamani, wamepata mtihani mkubwa majaji na makadhi na mahakimu wa zama hizi. Anasema Sheikh, amepata mtihani mkubwa, na ni kweli mtihani mkubwa, kwa sababu hukumu unajua hichi hapa hukumu yake ni hii, lakini wewe unatakiwa utoe hukumu kwa mujibu wa vile ulivyosoma. Huu ni mtihani mkubwa. Huu ni mtihani mkubwa. Wakati mwingine ni bora tu usamehe, bora tu usamehe, lakini ni hatari sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema alqudhatu thalatha, makadhi wako wa aina tatu. Ithnani finnari, wawili wanakwenda motoni. Wahidun, mmoja tu, fil janna, wanakwenda janna. Wanaokwenda motoni na hao tunawataja hapa. Anajua haki akahukumu atakavyo, au mwingine haijui hata hiyo haki akatoa tu hukumu, hao wanakwenda motoni. Kwa wanasema wamejaribiwa sana. Fa alal mar'i, ni wajibu wa mtu mwenyewe, alla yatasarraa fil hukami alaihim, asikimbilie kwenda kupewa hukumu huko kwao hawa, bima la yastahiquna bihi, katika mambo ambayo hastahiki, hata yatabayana lahu alhaq, mpaka imbainikie kwamba hapa pata kutendeka jambo hili na hili ndiyo haki. Lianna almas'alatin khatira, kwa sababu haya mambo ni masala ya hatari kweli kweli. Nasalu Allah ta'ala an yasluh lilmuslimin, tunamuomba Allah atengeneze kwa Waislamu. Walatu umurim, wale watawala wasimamizi wa mambo yao, wabitanatihim, na wale wandani wao na wapenzi wao. Allah awatengeneze viongozi wa Kiislamu waende kwa mujibu utaratibu wa sawasawa, na Kuna jambo sisi tunalikataa, wala si baya jamani, lakini sisi tunalikataa, sijui tunalikataa kwa sababu gani? Kuwaombea dua viongozi, hasa kiongozi mkuu wa nchi kwenye hutuba ya Ijumaa, sisi tunakataa. Na kama utatokea siku moja ukamtaja, basi watu watafanyaje? Watakukimbia msikitini, maana umemtaja mtu asiyefaa. Sasa kwa nini hafai? Hebu jamani, tusichukuliwe na misimamo na hasira. Tunaelewana eh? Tusichukuliwe na misimamo na hasira zisituchukue mpaka tukatoka kwenye utaratibu wa sheria. Wengine anasema vipi tena? Ndio hivyo hivyo. Tatizo lililokuwepo kati yetu sisi tunaopinga hatujui kile kinachosemwa nini, na wale wanaopenda nao watajwe hawajui kile kinachosemwa nini. Hili ndio tatizo letu, na kwa kutokujua kinachosemwa tunafanya makosa sehemu tele, kwa sababu hatujui. Shekhe pale anasema hivi: Allahumma, ewe Allah, aslih walata almuslimin, watengeneze viongozi wa Kiislamu hawa, watengeneze, uwaepushe mina dhulmi, kutokana na dhulma, wasidhulumu, waljauri, na jeuri, walfusuka, na uhuni, walasyani, na kufanya maasi. Nafahamiana eh? Hususan minhu, hasa hasa katika hao viongozi, raisu biladuna, kiongozi wa nchi yetu, Alhaj Doktor Sheikh, au sio eh? Mlinde huyu asifanye jeuri, mlinde huyu asifanye dhulma, asifanye maasi, asifanye na uhuni, kwa sababu hapa alipo hayo ndo mambo yake. Ni nadra mtu kufikia hapa kisha akatengenea, mtengeneze. Hapa kuna kosa? Hebu tukubaliane, hebu tukubaliane kiroho safi, wasema vijana eh? Hebu hapa kuna kosa? Lakini sisi tunaokataa hatujui pale pasemwa nini, na yule anayependa anakajitanua hajui pale anafanya nini. Angejua kinachosemwa pale kikatafsiriwa kidogo tu angekataa, sema sitaki tajwa. Nakumbuka hii miaka iliyopita, sijui kulikuwa kuna sehemu unapeleka hasa maoni, unaandika maoni yako, unafanya nini, unapeleka. Ndio utaratibu huko kwa wenzetu huko duniani huko kuna sehemu maalum, ukifika hapo unasimama, unasema unachotaka, taarifa zinafika kwa waheshimiwa ukisema hapo, na ukitaka kusema ukaseme hapo, taarifa zitafika kwa waheshimiwa. Lakini ukienda ukisema sehemu nyingine hazifiki na itakuwa haikukusaidia kitu. Panafahamiana eh? Wa dalilu kauluhu taala, dalili ya kauli Allah aliposema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana watu kuingia katika dini. Mtu aliyekuwa sio Muislamu hakuna kumlazimisha lazima aingie katika dini ya Kiislamu, usilazimishe. Sawa eh? Aya hii huwa tunaitumia na sisi Waislamu. La ikraha fi dini bwana, kuna kulazimishana katika dini. Waambiwa ikasafu sawa, watoa aya hii. Wewe una akili kweli? Eka safu sawa shekhe, mguu kwa mguu, wewe unatoa hii aya. La ikraha fi dini bwana, hakuna kulazimishana bwana. Au imamu kasoma Suratul Juma aya 11, aya 11 mtu anaziona kama 200. Akitoka hapo mkali kama moto. La ikraha fi dini bwana, anakupa aya hii. Hii aya haimhusu Muislamu. Hii aya inamhusu aliyekuwa si Muislamu. Usimlazimishe kuingia katika Uislamu. Usimlazimishe, mlinganie kwa utaratibu na heshima. Amekuelewa, iko siku atakufata mwenyewe. Hajakuelewa, muache. Tena sio kwenda na kisu utasilimu usilimu. Hichi kitu hakikubaliki. La ikraha fi din, simlazimishe mtu kuingia katika Uislamu. Kad tabayyana rushdu min al-ghayy, kwa sababu uongofu ushajulikanwa na upotevu ushajulikanwa. Tena namlazimisha kitu gani? Kila mmoja anajua, hakuna mtu sasa hivi asiyejua mfumo sahihi wa maisha ni nini. Hakuna mtu ajui, labda ni wachache sana. Kama kwa upande wa Wakristo ni wale Wakristo waliokuwa hawaendi kanisani wala hawana habari yoyote, wao wapo tu hao. Naam, inawezekana wasijue kweli, lakini hasa kwa dunia ya leo, akiangalia mifumo tu ya maisha yanavyokwenda, mtu anajua kwamba Uislamu ndio dini ya sawa sawa, anajua hivyo. Sasa kilichobakia, wamebakia wawili, mtu achague anayetaka. Kuna Allah na kuna taghuti. Faman yakfur billah, atakaye, faman yakfur bitaghuti, atakayemkataa taghuti akampinga. Tulimzungumza katika darsa zilizopita taghuti ni nani na unamkubali vipi na hukumu yake nini, tulizungumza katika darsa zilizopita. Kwa wale ambao labda pengine hawakupata faida hiyo, nenda YouTube andika JTV ZNZ, hizo darsa zote utakuta zipo pale, au TikTok andika JTV ZNZ, hizo darsa zote utakuta pale zipo. Labda iliyokuwa kwa bahati mbaya sana ndo hamna. Tumezungumza hili swala sasa, sitaki kurudia tena kupoteza muda. Faman yakfuru bitaghut, atakayemkataa taghuti, akakataa taghuti na hukumu zake na sheria zake na ibada zake na kila kitu chake akakikataa, wa yu'minu billah, akamkubali Allah jalla jalal, akakubali sheria za Allah, hukumu za Allah, ibada za Allah na kila kitu chake, faqad istamsaka bil urwati alwusqa, ameshika kamba iliyokuwa madhubuti, kashika nguzo iliyokuwa madhubuti, la nfisama, haikatiki hiyo nguzo. Kwa hiyo usije ukaacha. Akitokea mtu maana taghuti hata kubali, eh? Akitokea akikupiga, akikusukuma, akikufanyaje, akikuua, wewe umeshika pahali madhubuti, hapo huwezi kwenda pahali pabaya hata kidogo, usiachie. Wa hadha, na hii kumkataa taghuti, ukakataa sheria zao, hukumu zao, ibada zao, taratibu zao za ibada, taratibu zao za maisha, ukaacha zote ukamkubali Allah. Hii maana ndiyo maana ya hii kalima la ilaha illa Allah. Hii ndiyo maana yake la ilaha, kwa maana hakuna mpangaji wa ibada, hakuna mpangaji wa taratibu za ibada, hakuna mpangaji wa sheria na hukumu, wala hakuna mpangaji wa taratibu za maisha, hakuna. Hapa umekataa la, hakuna illa Allah, isipokuwa Allah. Yeye ndiye anayefaa kupanga ibada, taratibu za ibada, kupanga sheria na hukumu na kupanga taratibu za maisha, mpaka kwenda chooni akupangie yeye, sio ukajipangia mwenyewe, wala sitakupangia yoyote. Atakaye kupangia chochote katika hivi, huyo ni taghuti. Ukichukua hicho ukakifanyia kazi, wewe ni mshirikina. Ukifa unaenda jahannam, hakuna option. Wa fi hadithi, na katika hadithi imekuja rasul amru alislam, kichwa cha jambo alislam ni Uislamu. Jambo gani?
Rasul amru, kichwa cha jambo ni Uislamu. Jambo lipi kichwa chake ni Uislamu? Jambo lipi? Sasa hapa ndio itakuja kukuthibitikia ya kwamba unaposema la ilaha, ndio itakuthibitikia wazi wazi kwamba kumbe neno ilaha maana yake ni mpangaji wa hivi vitu vitano ambavyo tunavitaja kila siku. Na ndio maana Mtume akasema rasul amr, kichwa cha jambo. Jambo lipi? Tuna jambo letu, eh? Kila watu wana jambo lao, si ndio eh? Kila watu wana jambo lao. Wachezaji wa mpira na wapenzi wao wana jambo lao, au sio? Watu wa vyama na wapenzi wao wana jambo lao, na mashekhe na wanafunzi wao wana jambo lao. Kila watu wana jambo lao, na Allah ana jambo lake. Jambo la Allah kichwa chake ni nini? Uislamu. Kwa hiyo jambo la Allah kichwa chake ni Uislamu. Ukikosekana Uislamu, jambo la Allah linakuwa vipi? Halina kichwa, linaweza kwenda? Aliendi, eh? Ni lipi? Ni lipi? Hii hadithi tunakuwa sisi tunaipitia kama quotation za gazeti, lakini ni hadithi imebeba elimu kubwa. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaapa akasema, wal asri innal insana lafi khusri. Na pia asri, asri ndiyo jambo lenyewe. Tunaelewana? Hii asri ndiyo jambo lenyewe. Asri ni zama, wakati. Anaapia huu wakati huu, innal insana lafi khusri, mwanadamu atakula hasara. Atakula hasara wapi? Atakula hasara kwenye huu wakati, akiutumia vibaya, akitumia wakati huu kinyume na taratibu alizotakiwa. Huu wakati ndio umebeba jambo lenyewe. Ila alladhina amanu, isipokuwa wale watakaokubaliana na Allah, hao ndo wametoka kwenye nini? Kwenye hasara. Wa amilu salihati, wakafanya mambo mazuri, ndo Uislamu. Kwa hiyo ukikosa Uislamu umekosa kichwa cha maisha. Kwa hiyo ukikosa Uislamu umekatwa kichwa, huna katika maisha yako. Ukikosa maisha na wewe ndo unakufilia mbali, ndo la fi khusri. Sasa si lazima tukuone umekatwa kichwa, kimewekwa kule, wafunikwa sanda, uendazikwa kule. Kitendo cha kufanya mambo yako kinyume na utaratibu wa Kiislamu, maana yake wewe ndo maiti. Hebu tupige mfano tu mmoja tu, amsema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mfano wa mtu mwenye Qur'ani anaisoma na mfano wa mtu asiyesoma Qur'ani ni sawa sawa na mtu aliye hai na aliye maiti. Mfano mdogo tu, kitu kimoja tu katika Islam, rasul amru alislam, katika Islam ni jambo moja, Qur'ani tu. Sasa ukiacha yote inakuwa vipi? Kwa hiyo watu katika wakati watakaoishi, nchi yoyote watakayoishi, mahala popote watakapokuwepo, wakikosa Uislamu hao hawana kichwa. Kaa sasa, kaa huwa na akili tena. Wewe utashangaa akitokea mtu saa 7 za usiku akivunja vibanda vyote vya barabarani, wewe utashangaa. Unashangaa kitu gani? Na wao hawana kichwa. Ule Uislamu umekosekana, hawana kichwa. Mtu akiwa ana kichwa, hata wewe kama una kichwa unaweza ukatembea? Huwezi kutembea, wewe ni maiti. Alislam rasul amri, Kichwa cha jambo, kichwa cha maisha, kichwa cha mfumo wa maisha ya mwanadamu alislam. Mwanadamu kama ataishi kwa mujibu wa Uislamu, huyu aitwa ana kichwa. Ataenda chooni Kiislamu, atalala Kiislamu, atavaa Kiislamu, atakula Kiislamu, atatembea Kiislamu, ataishi na wenziwe Kiislamu, atafanya mambo yake yote Kiislamu. Huyu ana kichwa. Aliyekuwa anafanya kinyume na Kiislamu, huyu hana. Sasa usishangae wewe umekaa hapo unakunywa maji, anakuja mwingine anavuta sigireti, anakutia moshi wa pua. Hana kichwa huyu. Mtu akiwa ana kichwa anafanya chochote katika maisha yake. Wala usishangae anakuja ustadhi, pengine ustadhi na yeye anachukua kahawa na kashata mkono wa kulia na kushoto anakula. Huyu hana kichwa, amekosa rasul amr, kichwa cha jambo amekosa. Ukikosa kichwa cha jambo, basi jua ya kwamba tena wewe utakuwa unahangaika tu, huna mbele huna nyuma, hujui hata uchomwe wapi uvutwe sigara nyota. Rasul amru alislam, kichwa cha maisha ya mwanadamu, kichwa cha mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, kuanzia anazaliwa mpaka anazikwa, kichwa chake ili aweze kukaa vizuri, alislam, awe na Uislamu. Akikosa Uislamu ndiyo ataishi mwanadamu huyu ndani ya maisha yake toka kuzaliwa mpaka kufa kwake katika hasara. Atapata hasara hapa duniani, lakini hasara kubwa inamsubiri mbele ya Allah jalla jalal. Wa umudihi as-salah, na mgongo wa hayo maisha, mgongo wa maisha yako ni swala. Ukiwa huna mgongo unaweza kuishi? Huna mgongo, anaweza kuishi mtu bila mgongo jamani? Katolewa wote huu, ataishi huyu eh? Utakuwa kama nyenga au sio? Utakuwa kama kinyenga, yule nyenga wa pwani yule, utakuwa kama yule. Huwezi kuishi bila ya mgongo. Ili uweze kuishi uwe na mgongo. Kwa hiyo na mwanadamu ili aweze kuishi vizuri awe na swala, ndo mgongo. Achilia mbali kukosa mgongo wote, wanasema wenyewe kuna mbavu hizi zimetoka huko zimekuja kuungana na mgongo. Ubavu mmoja kama utazidi kwenda kugonga tu kwenye ule mgongo, huwezi kutembea, hata miguu itafeli. Kama tindi moja tu ya mgongo itaka upande, wewe utakuwa ni mtu wa kuumwa na inawezekana hata ukapoteza hata maisha, na damu yako haitatembea vizuri. Na hii inakuwa ni sababu pia mtu anawezekana akapata maradhi ya mikojo mikojo, sijui ni nywele tatenzi dume, si ndio eh? Huna mgongo, kwa hiyo wewe utakuwa mgonjwa tu, kila siku ni mgonjwa tu, maisha yako ovyo, riziki zako ovyo, unalalamika tu maisha bwana, maisha magumu, maisha magumu, hata kuswali uswali. Na sisi tumelichukulia jambo la swala leo kama kitu kidogo tu katika maisha yetu, hakina thamani. Mtu kuonekana haswali, tutakaa naye, tunakula naye, mwingine mkewe ndo haswali, analala naye. Katika watu wanaosababisha matatizo ndani ya jamii yetu ni watayari kuswala, wasio swali. Watu hatari sana Sheikh, akikupa mkono tu kushangamia nukusi tariku salati. Hawa watu hatari Sheikh, hata akikusalimia usiitikie, usikaribiane naye huyu mtu hatari. Tunakaa nao, maana dini yetu ya Kiswahili. Lakini sie kama utakuja kumkuta mtu ana kipande cha nyama hapo barabarani, akamwambia Sheikh, nyamani, nakwambia nguruwe huyu bwana, au sio?
Mitandao yote itaenea, fulani ankula nguruwe, na akikaa pale watu watamkimbia, fulani ankula nini? Nguruwe. Dhambi ya kula nguruwe na dhambi ya tariku swala, bora ipi kubwa? Nguruwe mwenyewe anamwambia Rasulullah, mbora mie kuliko mtu asiyeswali, bora nguruwe kuliko mtu asiye swali. Uharamu wote wa nguruwe ana afadhali kuliko mtu asiyeswali, lakini tunakaa naye, tunakula naye. Bwana mmoja akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, naona nyumbani kwangu mambo yameharibika, baraka zimepungua, sielewi nini. Mtume akamtazama akamwambia, nenda kaeke pazia kwenye mlango wako wa mbele. Jamani, ni sunna kuweka pazia kwenye mlango wa mbele, si tuweka milango ya ndani tu, hapa ndo pa kuweka pazia. Yule jamaa akashangaa sana, pazia? Na mambo ya baraka hamna, nasema ngala atanipa dua na mjamba pazia, pazia ndo vipi? Wakati mwingine unaweza ukashtakia kesi kwa mtu mwenye elimu akakupa dawa, wewe ukaona kama anakuchezea kwa sababu wewe hujui. Tunafahamiana? Kwa hiyo unapopeleka kesi kwa mtu anayejua, sikiliza yeye anakwambia nini. Usitaki upewe dawa unataka wewe. Kwa kuwa kaambiwa na Mtume, basi akaenda akaweka. Alipoweka baraka zikarudi. Sasa kaona mbona sielewi. Jamani, sababu hizi za kuziendea vitu hivi, usitake vile unavyotaka wewe tu, upewe sababu na mtu mwenye elimu anayejua. Anaambia Rasulullah, baraka zimerudi na sasa hivi afadhali, ilikuwaje? Hebu nipe elimu kidogo. Akaambia ehe, usingekuja usingepata hili, nakupa elimu yake. Akamwambia wakati ule hapana pazia mlangoni kwako, ilikuwa wanapita watu wakitizama, wale watu wengine hawaswali. Kwa hiyo akitizama jicho likiingia tu la mtu asiyeswali ndani ya nyumba yako, anatoa baraka zote. Hebu angalia mtu huyo, kati ya jicho tu, haya akiingia ndani. Haya, tusemeni kiukweli ukweli, watu wote waingia majumbani mwetu waswali, alafu wataka baraka zitakuja vipi? Achilia mbali angiao tu, pengine mama watoto haswali, baraka zije vipi? Kaangalia tu pop mara moja, akiingia ndani itakuwa, akikupa mkono itakuwa vipi? Kwa mwanadamu ili aweze kuwa na mgongo wa sawasawa, basi anatakiwa awe na swala. Maradhi mengi atamwepuka, maradhi mengi atakuepuka ukiwa una swali, mengi tu. Lakini kwa kuwa tumekosa elimu ya swala, hatujui leo, na hapa si mahala pake, kwa sababu hatusomi fikihi. Fikihi tunasoma jana Jumanne, si ndio? Na tayari tunaimalizia mlango wenyewe wa swala, tunaumalizia. Tulipata faida nyingi huko nyuma kwa wale waliokuwa wanahudhuria. Si mahali pake hapa. Wafuatilie watu darasa ya Jumanne jana, ndio watajua ni nini kinapatikana hasa katika swala. Tuswalini, hasa wakina mama hamuswali. Mnanisikia majumbani huko, hamtaki kuswali, mnatia nuksi majumbani. Najua mnanisubiri kesho, mtaniambia, hata mkanambia, wala sishughuliki. Hawataki kuswali wanawake. Mwingine aswali mpaka apewe shungi jipya ndio aswali. Mwingine akiswali aswali sehemu anayotaka mpaka mumewe yupo ndio anaswali. Akiondoka sasa, wewe unamswalia mume, unamswalia Allah. Ukiacha na hasara ya akhera, kwanza tunaanza duniani hapa, hatari, matutia nuhusi, hatupati hela. Ukipata 20,000 30,000 siku mbili tatu, hamna kitu. Na mwanamke aliyokuwa hataki kuswali kwa kupenda pesa, hatari. Sasa nataka zimalize bwana. Swala, swala. Sawa eh? Tuswali kwa nia. Bibi yangu Bi Rajabu alikuwa akiimba kasida akisema swala itakwenda kuombea, Ukiiswali kwa nia, ukiacha maasia, swala itafanya nini? Itakwenda kuombea. Kwa hiyo swali kwa ajili ya Allah jalla jalalu, aliyekuwa haswali si Muislamu. Wa dharwati sanamihi, na nundu ya jambo lote la maisha ya mwanadamu, nundu lake. Ukimwona mnyama hana nundu, shehe, huyo mnyama ana kasoro kubwa. Kilele, lile lengo kuu la maisha ya mwanadamu, aljihadun fi sabilillah, ni jihadun fi sabilillah, ndo lengo kuu la mwanadamu, kiini cha maisha yake, jihadun fi sabilillah, kitu ambacho leo ndo hakuna haswa, na mpaka twatamka kwa ndimi kwamba hakuna jihadi, hakuna jihadi bwana. Wengine tunasema imebakia jihadi nafsi, au sio? Imebakia jihadi nafsi tu sasa hivi, hakuna jihadi ile ya upanga tena, ile imeondoka tokea wakati wa Mtume. Ehe, ile imeondoka kweli wakati wa Mtume ya upanga. Sasa imebakia mizinga, tengeneza mizinga ya upanga haipo kweli. Sasa hivi kuna ya mizinga, Sheikh. Adui wa Kiislamu akitokea anataka kuvuruga Uislamu, piga tena taratibu, akijikusanya tu kabla hajaja unamfuata yeye, unammaliza huko huko. Haya wameyatambua makafiri, wameyachukua, wameyafanyia kazi. Sisi wote leo tuko chini yao, wanamiliki kila kitu. World Bank iko chini ya mikono yao. Kitu chochote utakachonunua lazima uchangie World Bank. IMF wanamiliki wao, kwa sababu wamejipanga, kila kitu wanamiliki wao. Wewe unasema hakuna jihadi, umewekea jihadi nafsi. Haija kukuta jihadi, ndio maana unasema hakuna. Siku ikikukuta wewe utaifanya, alafu utakuja kutusimulia hapa hapa msikitini. Haija kukuta na hadithi utatoa. Waupenda sana kutoa mfano mimi, kama wewe unatembea na mama watoto nyumbani, au sio? Kwa chochoroni chochoroni mnatafuta chips, mara katokea kijana mdogo tu, unamweza sasa, anaanza kumshikashika mama. Naenda naye wapi huyu? Mpenzi wangu huyu. Hapa jihadi ipo haipo? Hadi mashekhe, tuzungumzeni ukweli. Hapa jihadi itakuwepo, itakuwa haipo? Ipo eh? Ipo eh? Utafanyaje? Sasa kunjia kanzu. Ukianza kukunjia naye anakunjia, ukitupa mkono anakamata naye anatupa. Inakuwa nini hii? Hii ni jihadi au ni nini? Utakuja kutupa na hadithi hapa, man kutila duna malihi fahuwa shahid. Shahidi upatikana wapi? Kwenye mkutano? Utatupa hadithi hapa, wa man kutila duna ahlihi fahuwa shahid. Napigana nacho kijana, nina kitia adabu hapo. Ne, mchezea mie. Utajikaza. Na kama umefuatana naye umempakia kwenye Vespa, wakatokea kwamba bwana mkubwa, chagua mawili, acha Vespa au acha huyu mtoto. Unaacha nini? Naacha Vespa. Sio utakuja kutusifia bwana, nimeacha Vespa kwangu bwana, jihadi kubwa ile. Ah, jihadi kumbe. Sasa wewe ukimwona mtu anapiga kelele hakuna hakuna hakuna, haijamfika wewe, subiri tu, Allah atampelekea siku moja. Akimpelekea basi atakuja kukubali kwamba kweli ipo, wala hakuna jihadi nafsi, hakuna kitu hicho, wala hakuna hadithi hasa iliyokuwa inazungumzia jihadi nafsi. Ni mambo ya kupanga panga tu. Mtu msomi hasa na mwenye elimu hawezi kuja kutoa hadithi jihadi nafsi, mbakia jihadi nafsi. Msomi ukimsikia anatoa hadithi hiyo, huyu huwa si msomi.
Kwa sababu ni hadithi, si hadithi. Walioipenda wameita kuwa ni dhaifu, Albani kaita kuwa ni dhaifu, wengine wamesema ni maudhu. Sasa wewe msomi mzima unakuja kuondoa kitu cha hadithi sahihi kilichozungumzwa na aya kwa hadithi maudhu. Jihadi nafsi ilikuwepo, kama ni jihadi nafsi hiyo ya kupambana na nafsi, toka wakati wa Mtume hiyo ilikuwepo, wala Mtume hajazungumza kitu hicho hata siku moja. Sasa malengo ya Uislamu ni jihad. Vipi malengo ya Uislamu ni jihad? Uislamu malengo yake ni kuenea duniani, ndio malengo ya Uislamu. Malengo ya Uislamu ni kuenea duniani, sio unafanya mahali fulani tu. Kila sehemu uenee Uislamu. Sasa ili uenee Uislamu, sehemu nyingine utaenea kwa maneno, sehemu nyingine utaenea kwa silaha. Unakutana na watu vizuri, mwambia bwana wako silimuni, wakwambia hatusilimu. Basi maisha yenu muishi chini ya Uislamu, wanakwambia hatutaki. Hawa unawafanyaje? Unawapiga. Haya ndio malengo ya Uislamu. Watu wote waishi chini ya Uislamu, ndio malengo ya Uislamu. Kama ambavyo makafiri wameweka malengo kwamba watu wote waishi chini ya ukafiri, na Allah malengo yake watu wote waishi chini ya Uislamu. Aliyekuwa hataki apigwe. Na kuishi chini ya Uislamu si lazima uwe Muislamu. Unabakia na ukafiri uliokuwa nao, lakini uishi chini ya Uislamu, uende kwa mujibu wa Uislamu. Uislamu ndio utakupa sheria, Uislamu ndio utakuongoza pamoja na kupinga kwako, lakini Uislamu ndio ukuongoze. Si ruhusa kutukana Uislamu wala kutukana Waislamu wala kupiga Waislamu, na ulipe kodi. Qatiluhum hatta yu'tul jizyata an yadihim wa hum saghirun, asema Allah subhanahu wa ta'ala, lazima muwasimamie aliyekuwa hataki mumpige mpaka akubali kulipa kodi. Wa hum saghirun, wakiwa wako ni wanyonge sana, madhalili sana. Bilhaqi watawasau bisabr, uwaambie watu wafanye haki. Hiyo ndio dharwatu sanami. Amini kwanza, apate nini? Apate rasul amri, kichwa cha jambo lenyewe. Akishavaa kile kichwa anacho, kisha apate a'malun saliha, uti wa mgongo ndio utakaomsababisha aweze kwenda kwa mwingine na kwenda kumwambia mwingine. Kama uti wa mgongo haufanyi kazi, huwezi kwenda kumwambia mwingine. Sheikh Salum kaka kitako pale hawezi kwenda kumwambia mtu yote kwa sababu hana nini? Hana mgongo. Mgongo haufanyi kazi, mgongo umefeli na miguu imefeli. Sasa ukiona vikojo vikojo vinaanza kukutoka, njoo tukupe dawa, tunayo, tunatoa bure tu, wala hatulipishi kwa hela, bure tu, njoo chukue, utapona biidhnillah, utapona tu, nina uhakika. Wengine watakuletea jeuri, wengine watakutukana, wengine watataka wakupige. Ndio dharwatu sanami itakwenda kufanya kazi hapo, jihadun fi sabilillah. Kule kitendo cha kwenda kumwambia mwenzo ile ni jihadun fi sabilillah. Sasa ikiwa hukupata makurubuko yote ukafanya tu mpaka ikafika siku Allah akakuchukua, tayari umefanya jihadi. Ukipata makurubuko ukipambana, ndio umekwenda kwenye lengo lenyewe. Haya yote tunatakiwa tuyajue sisi. Sasa tutanabahishane tu kwenye hapa kupambana. Usije ukatoka wewe ukaenda ukamwambia mtu aswali akakupiga naye ukapigana naye ukasema wafanya jihadi. Hii si taratibu ya jihadi. Tunafahamiana eh? Hii sio taratibu ya nini? Ya jihadi. Ukiona mtu anakuja juu bwana kwa kwenda kumwambia aswali, tafuta mbio ufanyeje? Ukimbie. Sababu hii sio taratibu ya jihadi. Labda tena akifikia mahala Akakufukuza mpaka akakukamata, sasa akupiga hapa. Sasa self defense ya pili, ukifundishwa mazoezi kuna defense, self defense tatu. Self defense ya kwanza ni nasaha, self defense ya pili ni mbio, ya tatu sasa ikiwa imeshindikana akakukamata, hapa ndo unatakiwa usimame, na ukisimama utampiga tu dakika 5 nyingi. Wewe unataka kujua hivyo, njoo mjaribu mie. Dakika 5, wewe huwezi kusimama dakika 5 mbele yangu, 5 tu usimame. Nyingi mbona hizo? Wala nikikupiga sikutizami tena Samia, nenda zangu wala sikutizami. Najua hunyanyuki mpaka kesho muda kama ule. Maya huwe. Wewe unakuja kuvamia vamia tu. Rahisi kabisa tena hapo kumpiga, kwa sababu ushatumia nyenzo zote, umemnasihi kakataa, umemkimbia kakataa, ukisimama umempiga. Labda wewe hujui kupiga, ufanya hivi. Kitabu leo kimeshindikana kumaliza hiki, muda umeenda sana, lakini wiki ijayo biidhnillah tutakuwa tunamalizia hapa, kwa sababu kuna sherehe hizi za maneno haya na hadithi hizi zinahitaji maelezo kidogo, hatuwezi kuzitolea leo, tutaziacha, tutakuja kuzianza inshallah Jumatano inayokuja. Nimekichukua kitabu hiki, nimefikiria kwamba bora tupitie kitabu hiki, wanaita Al-Firdaus Sharhu Jannati Almar'ati Almuslima, juzu ya kwanza, sawa eh? Hiki kitabu kimetungwa na Mzanzibari, tunafahamiana, si mkasema kwamba Wazanzibari hakuna aliyetunga kitabu, kimetungwa na Mzanzibari hiki. Sasa twende tukatafute, nafikiri ni shilingi 5,000 kama kinafika au 3,000. Tukisha kukipata tutaje tupitie kwa pamoja inshallah. Kinamhusu zaidi mwanamke, lakini kina faida kwa wanaume pia. Sasa unaweza ukanunua viwili kama kuna na mtoto wa kike ndani, ukanunua vitatu, ukapata hii elimu iliyokuwemo kwenye hiki kitabu muhimu sana. Nafikiria kwamba wakitengenea hawa watatusaidia na sisi, kwa sababu wanaume sisi tunawategemea wanawake. Mwanamke akiwa mkorofi ndani ya nyumba na mwanamume atakuwa mkorofi tu. Sasa kwa yule ambaye atahitaji aende dukani, mimi sina vitabu wala sina muda wa kwenda kuchapisha vitabu kisha nikaja nikakuuzieni. Mimi nachukua vitabu ambavyo vimeshaandikwa. Akatafute mtu kama atahisi kwamba kuna umuhimu amnunulie na mama na yeye. Tuna sehemu ya wanawake kule, kama kuna mtoto wa kike wanahitaji kuolewa au baadaye wanunuliwe waje kule wapate hizi elimu zilizokuwemo ndani yake, huenda tukapata faida inshallah. Nafikiria hivyo. Kwa hiyo tukatafute, labda kama mnahisi tutafute chengine sawa, lakini mimi nimependelea hiki kwa sababu kwanza ni kidogo, tutakimaliza kwa haraka, kwa sababu na sisi pia hatupendi kusoma vitabu vikubwa vikubwa. Tupitie hichi, tukimaliza hichi tutakuja kuangalia tena tunapitia kitabu gani inshallah. Tumeelewana eh? Basi tuache hapo, darasa tuendelee inshallah wiki ijayo biidhnillah tabaraka wa taala. Kuna mtu hajaelewa? Kama tumeelewa basi tunaweza tukafanyie kazi kwa uzuri zaidi kuliko tulivyoelewa. Kama kuna sehemu nimekosea, basi wewe katengeneze uweze kufanyia kazi vizuri. Na tunapeana taarifa mwenzetu ndugu yetu Shekhe Juma, mshika fedha wetu hapa msikitini. Hamdi subhanallahi alazim subhanahu wa ta'ala amma yushrikun subhana al-aliyyil a'la subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik.
La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimun biha basir, faqad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya man huwa yaktafi an khalqihi wa la yaktafi anhu ahadan min khalqihi, ya ahada man la dalahu inqata'a raja'a illa minka wa khabat al-amala illa fik wa saddat at-turqa illa ilayk, ya ghiyathal mustaghithin, aghithna wa farij anna min al-hamm wal huzn wal ghamm wal karb al-azim, aghithna wa farij anna min al-bala, aghithna wa farij anna min kulli dhiq, aghithna wa farij anna min kulli ajal faj'at ya rabbal alamin, wal maut al-faj'at ya rabbal alamin. Aghithna wa akrimna bil ilmi wa taqwa wal amwal, aghithna warzuqna bighairi hisab, wa anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya latif lutuf bina fima jarat bil maqadir, wa yassir lana kulla asir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma yassir lana kulla asir, fataysir al asir ilayka yasir, yassir lana kulla asir, innaka ala kulli shay'in qadir. Wala hawla lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waghfir li abaina wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwanina wa akhawatina, waghfir lahum wa qul hajatahum waghfir lahum waskin fil janna, wa fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, faghfir lahum wa qul hajatahum waghfir lahum waskin fil janna. Allahumma man kana muhsinan fazid bi ihsanihi ya rab, man kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi bi rahmatika wa judika wa fadlika wa ihsanik, ya man ihsanuhu fawqa kulli ihsan, ya malika dunya wal akhirah, ya sadiq al wa'd. Nas'aluka Allahumma rabbal alamin an tashfi mardana, Allahumma ashfi mardana, anta ash-shafi kafi mu'afin wafin kafin manafin, fashfi mardana, fashfi mardana, fashfi mardana. Allahumma anta mudhhib al-ba's fadhhib al-ba's ya rabbal alamin. Allahumma anta mudhhib al-ba's fadhhib al-ba's ya rabbal alamin. Allahumma اذهب البأس يا رب العالمين، واشفنا يا رب العالمين. Allahumma ashfina bishifaika shifaan la yughadiru saqaman wala alaman wala maradan wala hasadan wala saharan wala aqadan ya rabbal alamin, innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika wa judika wa fadlika wa ihsanik. Wala hawla lana wala quwwata illa billahil azim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salam salam, alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa alaykum.